Taarifa kubwa nchini Tanzania, tunaambia kwamba Tanzania imepata mtu wa kwanza kuiongoza WHO katika bara la Afrika. Mbunge wa Kigamboni na aliyekuwa naibu waziri wa afya Tanzania Dr. Faustine Ndugulile amechaguliwa kuwa ni mkurugenzi wa shirika la afya duniani katika kanda ya Afrika. Dr. Ndugulile ambaye amechaguliwa katika mkutano mkuu wa kamati ya shirika la afya duniani WHO anakwenda kuiwakilisha Afrika katika sekta ya afya katika wakati ambapo Afrika inakabiliana na mzigo wa mlipuko wa homa ya nyani ya Mpox ambayo imetajwa kuwa ni dharura ya afya ya umma kimataifa. Dr. Ndugulile ambaye anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hiyo ya juu ya uongozi wa WHO anakwenda kuliwakilisha bara la Afrika ambalo bado linakabiliwa na uhaba wa vifaa tiba, vifo vya uzazi pamoja na changamoto kubwa ya Watanzania katika matumizi ya bima ya afya. Mara baada ya kuchaguliwa kushika nafasi hiyo, Dr. Ndugulile alituma ujumbe mfupi na kusema kwamba ni heshima kwangu na kwa unyenyekevu ninafurahi kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO kwa Afrika. Na washukuru nchi wanachama kwa uaminifu ambao wameonyesha kwangu. Ninaahidi kufanya kazi nanyi na naamini kwamba kwa pamoja tunaweza kujenga Afrika yenye afya. Kwa mkurugenzi mkuu wa WHO, asante kwa kazi kubwa na ya mfano unayoifanya. Ninatarajia kushirikiana na wewe ili kuipeleka mbele ajenda ya afya katika bara letu la Afrika. Miongoni mwa ilani zake kuu zinazojikita katika nafasi yake ni kuwa na ofisi sikivu ya WHO katika bara la Afrika, kuaminisha afya pamoja na siasa, kuwezesha haki ya afya na kuwezesha utayari wa kukabiliana na magonjwa ya mlipuko katika bara hili. Hata hivyo, kwa wapembuzi yakinifu katika masuala ya afya wanasema kwamba kuchaguliwa kwa Dr. Ndugulile ni hatua nzuri kwa nchi, kwani anakwenda kuwa balozi katika nchi zote za Afrika na kuliwakilisha bara la Afrika. Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ya mwili Elisha Osati ameiambia DW Swahili, mimi sioni kama ni mzigo, lakini nadhani ni hatua nzuri kwake, lakini pia kwa nchi. Anakuwa kama ni balozi wetu kwenye nchi zote za Afrika, lakini pia anatuwakilisha kwenye bodi ya juu sana ya WHO, lakini pia na Umoja wa Mataifa, kwa anaye ongezeka ability kwetu. Akisema ni vizuri zaidi anaweza kuongeza uwekezaji kwenye maeneo ya afya. Katika habari picha ni Faustine Ndugulile kulia akiwa na mkurugenzi mkuu wa WHO siku ya jana katika uchaguzi wake ambao alipata ushindi mnono. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, tuende tukaangalia ambayo inaendelea kule Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imeanzisha tena operation kali katika Ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israeli limelenga miji minne katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na kuanzisha operation mpya sawia na vita vyake vya zaidi ya miezi 10 katika ukanda wa Gaza. Limeitaja kuwa ni operation ya kigaidi. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema vikosi vya Israeli vimewaua Wapalestina 9 katika uvamizi kwenye Ukingo wa Magharibi, wakati jeshi likionekana kuanzisha operation kwenye miji kadhaa kwa mara moja, huku duru zikiarifu kuwa operation hiyo huenda ikadumu kwa siku kadhaa. Wizara ya Afya ya Palestina pia imesema wanaume wawili wameuawa katika mji wa Jenini na 7 katika mji wa Tuba mapema leo hii. Wizara hiyo imewatambua wawili waliouawa katika mji wa Jenini ni kuwa ni Kasim Muhammad Jabrini mwenye umri wa miaka 25 na Asemwa mwenye umri wa miaka 39. Jeshi la Israeli limethibitisha kufanya operation katika mji wa Jenini, mji mwingine wa Ukingo wa Magharibi, likitaja ni operation hiyo kuwa ni ya kupambana na ugaidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israeli amesema jeshi lilikuwa linafanya operation kwa nguvu kamili tangu siku iliyopita katika juhudi za kuvunja miundombinu ya ugaidi pamoja na Irana. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba makabiliano pamoja na jeshi la Israeli yameongezeka pakubwa katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Maelfu ya Palestina wametiwa nguvuni katika operesheni za kijeshi na wasiopungua 637 wameuawa kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Palestina. Wengi wao wanaripotiwa kuwa ni wapiganaji, lakini wengine ni vijana ambao wanarusha tu mawe na raia wasiohusika. Rais wa mamlaka ya Palestina Mohamed Abbas alikatisha ziara yake nchini Saudi Arabia kurejea katika Ukingo Magharibi siku ya Jumatano kufuatia operesheni hizo za Israeli, lilisema shirika rasmi la habari la Palestina. Abbas alikatisha ziara mjini Saudi Arabia na kurejea nchini kwake siku ya Jumatatu kufuatia matukio ya karibuni katika mustakabali wa uchokozi wa Israeli kaskazini katika Ukingo Magharibi. Wanasema pia operesheni hii ya karibu imekuja siku mbili tu baada ya Israeli kusema kwamba ilifanya shambulizi la ndege dhidi ya Ukingo Magharibi ambalo mamlaka ya Palestina imesema kwamba iliua watu watano. Jeshi la Israeli limethibitisha vifo hivyo vitano siku ya Jumatano leo hii na kusema mashambulizi hayo yalipiga kile alichokita ni kituo ambacho kinatumiwa na wagaidi kufanya shughuli za kigaidi na kuwadhuru wanajeshi ambao wanaendesha operesheni katika eneo hilo. Kundi la Islamic Jihad ambalo linashirikiana na Hamas katika ukanda wa Gaza na lina uwepo mkubwa kaskazini katika Ukingo Magharibi limetoa taarifa mapema leo hii likilani kile lilichokiita ni vita vya wazi vya Israeli. Kwa upande wake, Hamas ambayo umaarufu wake umeongezeka sana katika Ukingo Magharibi tangu kuanza kwa vita vya Gaza imekariri wito wake siku ya jana jioni kwa Wapalestina katika eneo hilo la kuasi. Taarifa yake imekuja kama ni jibu kwa matamshi ambayo yametolewa na waziri wa usalama wa Israeli mwenye msimamo mkali. Shambulio la Hamas la Oktoba 7 lilisababisha vifo vya watu 1199, wengi wao wakiwa ni raia kwa mujibu wa takwimu za serikali ya Israeli. Kampeni ya kujibu ya Israeli tangu wakati huo imeua watu wasiopungua 40,534 pale Gaza, kulingana na Wizara ya Afya katika ukanda huo. Ofisi ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba wengi wao ni wanawake pamoja na watoto. Wakati huo huo, duru imearifu kuwa wapatanishi kutoka Marekani, Misri pamoja na Katari wanakutana hii leo katika mji wa Doha kwa ajili ya mazungumzo ya ngazi ya kitaalamu kuhusu mpango wa kusitisha vita vya Gaza, bila hata hivyo kutoa ufafanuzi zaidi. Chanzo chenye ufahamu juu ya mazungumzo ya kusitisha vita maeneo hayo siku ya leo Jumatano kuwa ujumbe wa Israeli umewasili Doha kwa majadiliano ya ngazi ya kitaaluma na wapatanishi kuhusu mapatano na ubadilishaji wa mateka pamoja na wafungwa. Katika bara letu la Afrika, pale Senegali tunaambiwa nchi hiyo imesimamisha uchimbaji wa madini katika mpaka wa Mali. Senegali imesimamisha kwa muda shughuli za uchimbaji madini kwenye ukingo wa mto ambao ni sehemu ya mpaka wake wa kusini mashariki mwa Mali. Senegali imesimamisha kwa muda shughuli za uchimbaji madini kwenye ukingo wa mto ambao ni sehemu ya mpaka wake kusini mashariki mwa Mali. Hatua hizo zinalenga kuhifadhi mazingira na kulinda afya za wenyeji. Mto Falémé, kijito kikuu cha mto Senegali, unakabiliwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira kutokana na matumizi makubwa ya kemikali katika mgodi wa dhahabu ambao unashamiri katika maeneo hayo. Maelfu ya watu wanaotegemea mto huo kwa shughuli za kilimo pamoja na mifugo. Marufuku hiyo ya miaka mitatu ambayo itadumu hadi Juni 30 mwaka wa 2027 itajumuisha eneo la mita 500 kando ya ukingo wa kushoto wa mto Falémé. Mchakato wa utoaji wa vibali vya uchimbaji madini pia vimesitishwa. Eneo la kusini mashariki mwa Senegali limekuwa likikumbwa na wimbi kubwa la watu ambao wanawasili kwa ajili ya kuchimba dhahabu kwa takribani miaka 20 huku maelfu wakitoka kote Afrika Magharibi.